Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambaye Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kujiweka katika mikono za Mungu, aendelee kutuongoza, aendelee kutulinda, aendelee kutubariki. Tunapata somo kutoka kitabu cha Malaki sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 6 hadi 12. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Lakini nyinyi wazao wa Yakobo, hamjatoweka bado. Tangu wakati wa wazee wenu mmezidharau kanuni zangu, wala hamukuzifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nasema, nirudieni nami nitawageukieni. Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani? Nami nawaulizeni, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? La, lakini nyinyi mnanidanganya. Walakini nyinyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu. Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Wadudu waharibifu nitawakemea wasiyaharibu tena mazao yenu. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Ndipo mataifa yote yatawaita nyinyi watu waliobarikiwa, maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha. Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi kusema sio sawa, ndio jibu. Sio sawa kumdanganya Mungu. Rahisi kujibu hivyo, lakini kila wakati tunamdanganya Mungu.
Lakini kila wakati tunamdanganya Mungu. Na tunaonekana wajinga kwa sababu unadanganya yule ambaye anajua kila kitu. Unadanganya yule ambaye anajua kila kitu. Anajua unamdanganya. Oh, nilivuna hii kidogo. Oh, zaka yangu ni hii tu 100, na anajua unapata, unaingiza pesa ngapi, unavuna kiasi gani, mahindi, maharagwe, nini, ashajua. Ashajua. Yaani unaamua kwa hiari kumdanganya Mwenyezi Mungu. Na tumesahau kwamba uongo, kudanganya ni sifa ya shetani, ni characteristic ya shetani. Kwa hivyo shetani anakutumia kuendeleza jina lake. Na siku ya leo kwenye masomo yetu, somo letu leo, Mungu analenga kwenye zaka zetu, kwenye majitoleo yetu, kwenye sadaka zetu ambazo tunatoa kanisani kusaidiana kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwenye sadaka zetu ambazo tunamtolea nani? Mwenyezi Mungu. Hapo ndio uongo umejaa. Hapo ndio uongo fanya umejaa. Ndio Mungu mwenyewe anakuuliza, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Utadanganyaje Mungu ambaye anajua kwamba mshahara wako ni pesa hizi, kwa hiyo fungu lako la 10 ni hizi. Anajua kwamba msimu huu umevuna, tuseme ni mahindi, anajua umevuna magunia 40, magunia 100, kwa hivyo 10 ni yake. Anajua. Sasa unapojaribu kupeana information ya uongo, unajaribu kudanganya yule ambaye anajua kila kitu, unajiletea laana, Unajiharibia maisha. Jiletea laana na unajiharibia maisha na unaharibu hata uwezo wako wa kuzalisha. Unaharibu hata na uwezo wako kufanya nini? Wa kuzalisha, kulingana na vile somo limesema. Ujue shetani atakudanganya, hizi pesa ni nyingi, haya mazao ni mengi, usipeane. Hataki ubarikiwe, anataka laana na majanga zianze kukufuata kwa kumdanganya nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukamdanganya Mungu ukaishi. Hauwezi ukamdanganya Mungu ukafanya nini? Ukaishi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, utaona jinsi Anania na Safira, shamba liliuzwa, lakini hawakufikisha fedha zote kwa mitume. Waliwadanganya. Nini ilifuata? Kifo. Unaweza kosa kufa ya kufa kukuzika, lakini mambo yako yote itakufa. Haitakuwa na uhai. Kazi zako hazitakuwa na uhai. Hazitakuwa na nini? Na uhai. Umeamua kumdanganya Mungu. Haya, malaika wa kifo anakukujia dakika hii. Malaika wa kifo anakukujia kwa sababu umedanganya. Safira naye pia alikufa. Kwa sababu gani? Alijua mume wake anadanganya na akanyamazia.
Kwa hivyo tunapomtolea Mwenyezi Mungu tuangalie sana. Mungu sio wa kudanganya. Mungu sio wa kudanganya. Utajiharibia maisha, utajiharibia kipato, yaani stori zako zitapotea hivyo hivyo, hautasikika tena. Hatutakusikia tena mahali popote kwamba sijui, hutasikika tena, utaisha, utakufa. Utaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukamdanganya Mungu ukaishi. Hauwezi ukamdanganya Mungu ukafanya nini? Ukaishi. Mungu anasema hivi kwenye somo letu leo, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi sibadiliki. Sisi wanadamu ndo tunakuwa kigeugeu. Sisi wanadamu ndio tunakuwa nini? Kigeugeu. Tunakuwa kigeugeu. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu afanya nini? Habadiliki. Lakini nyinyi wazawa wa Yakobo hamujatoweka bado. Bado muko.
Abrahamu, Isaka, Yakobo, watu mababu zetu waliomtolea Mungu sadaka kamili, na Mungu akawabariki. Sisi ni wazao wao, hatujatoweka. Inafaa tuendeleze hiyo tabia ya kumtolea Mungu. Tangu wakati wa wazee wenu mmezidharau kanuni zangu, wala hamukuzifuata. Je, unafuata sheria za Mungu? Unafuata kanuni za Mungu? Unafuata kanuni za Mungu? Sheria ya upendo, sheria ya ukarimu, sheria ya msamaha, sheria ya kumwabudu Mungu peke yake. Je, unazifuata? Inafaa uzifuate na uzifuate kikamilifu. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu nasema, nirudieni nami nitawageukieni. Tumrudie Mungu. Toka kule ambako unaenda, toka kule ambako unapotelea, murudie Mwenyezi Mungu, naye ataturudia, atatugeukia. Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani? Ati mnauliza Mungu, tutakurudia namna gani? Naye ako na jibu. Nami nawaulizeni, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Kwa hivyo tunamrudia Mungu kwa namna gani? Kwa kumwambia ukweli, kwa kufanya yale ambayo ni ya ukweli. Kwa kufanya yale ambayo ni ya nini? Ni ya ukweli, tutakuwa tunamrudia nani? Mungu. Ndio maana ameuliza swali, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Sio sawa. Kwa hivyo fanya ya ukweli, usimdanganye Mungu. Lakini nyinyi mnanidanganya. Tumemdanganya Mungu, tunamdanganya Mungu kila wakati. Alafu Mungu anasema, walakini nyinyi mnauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, Mungu anajibu pia, mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu, kuhusu zaka na sadaka zenu.
Kuhusu zaka na sadaka zenu, wewe unajua mwenyewe jinsi unavyomtolea Mungu, jinsi unavyosimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Mwenyewe unajijua. Je, unamdanganya au unamtolea kikamilifu, kiukweli? Kwa sababu ya kumdanganya Mungu, Mungu mwenyewe anasema nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Sasa tukipokea laana ya Mungu, nani ataitoa? Nani ataitoa? Tukipokea laana ya Mungu, nani ataitoa? Kwa sababu laana inatolewa na mtu ambaye yuko juu ya yule ambaye alitoa laana. Sasa Mungu, hakuna mtu mwingine ako zaidi ya Mungu. Hakuna Mungu mwingine. Sasa nani ataitoa? Tusikubali hii laana. Tutende mambo yetu kiukweli. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Mmesikia? Kisha mwaweza kunijaribu. Kumbe unamtolea Mungu zaka yako, mavuno yako, sadaka zako, alafu unamjaribu. Mungu, nifanyie hivi. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Mungu atatutirishia nini? Baraka tele. Tunataka baraka. Tunataka nini? Baraka. Mungu anasema wadudu waharibifu nitawakemea wasiharibu tena mashamba yenu. Yaani chochote cha kuja kuharibu, cha kuingilia mahali petu pa kupata riziki, Mungu atakiondoa. Mungu atafanya nini? Atakiondoa. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda, Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Haitaacha kuzaa matunda, tutaendelea kuzalisha kwa sababu tumesimama na zaka na sadaka zetu kikamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Ndipo mataifa yote yatawaita nyinyi watu waliobarikiwa, maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha. Ndiyo, mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema. Itakuwa hivyo, hakuna atakaye tubabaisha, tuangaisha au turudisha nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo kila mmoja wetu jiangalie. Je, hili somo linakufundisha nini? Je, umekuwa aje unapomtolea Mwenyezi Mungu? Je, umekuwa ukimdanganya Mungu au umekuwa au mdanganyi kwa kumtolea kikamilifu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa somo hili. Umezungumza na watoto wako. Umezungumza na kila mmoja wetu. Ni lazima tusimame na kazi yako. Na swali ulilotuuliza, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Tumejipata mara nyingi tumekudanganya na sadaka na zaka zetu, mavuno yetu, matoleo yetu kwa kazi ya Mungu. Tunaomba toba na msamaha. Tunaomba toba na msamaha. Na tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo neema yake Mwenyezi Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu katutumie, zitusaidie. Nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie kwa waaminifu tunaposimama na zaka zetu, sadaka zetu na matoleo yetu mbele yako. Sisi tunaomba baraka, tunaomba furaha, tunaomba tuitwe waliobarikiwa, na hii itatokana tu tunaposimama na sadaka zetu vizuri mbele zako. Tupe hiyo neema ya kukutolea bila kunung'unika, ya kutolea bila kuwa na udanganyifu ndani yetu. Tufungulie njia, tuweke baraka nyingi. Mungu tubariki na tubariki sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kabisa ili tuwe waaminifu, tusije tukamdanganya Mungu. Mama Bikira Maria, na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.